Ndiyo bwana. Akikubwa tu nataka unitafutie mchumba wa mtoto wangu aolewe na mtu ambaye kwamba mwenye hekima zake na busara, mtoto wa Kiislamu alolewa kwenye maadili ya Kiislamu. Ehe. Basi naomba hivyo mwatangazie tangazie huko, ehe, kwenye maibada kwamba Mheshimiwa Kingwendu Sheikh Bwana Rashidi ana mtoto wake kipotabo mzuri, amemaliza form 4, amelelewa Kiislamu vizuri tu, maadili mazuri, ana mchumba, anatafuta mchumba. Ehe, hasa kama kuna kijana ama hata mtu mzima ambaye kwamba hajaoa, hajabarikiwa kupata mke, basi mke atakuwa iko nyumbani kwangu. Ehe. Shehe wangu ni hivyo ndugu yangu. Hata kama akiwa kijana lakini awe kwenye maadili mazuri. Awe mswali na awe anaswali. Unaona bwana, amjue Mungu. Kwa sababu nasema hivyo mwanangu, sitaki mwenye mtoto kupigana pigana mara mpige mapombe na nini, sitaki hiyo. Basi inshallah nashukuru bwana. Haya, asante.
Nakuona unazidi kung'aa mwenyewe, mtoto mzuri.
Nang'ana nini hapa, maisha yenyewe sina.
Maisha yaona umempendeza hivyo. Wewe naye acha kumkufuru Mungu jamani.
Hivi nitakushinda wewe ulivyopendeza?
Mi ugali wa baba sio masiara. Siwazi kodi. Siwazi mtoto mchanga labda kusema anataka kunyonya au nikamtafutie. Aka kwa hilo nashukuru Mungu mwana.
Umependeza kweli, babako anakugharamia.
Asante mwenzangu. Babangu naona kama ndo kwa kunigaramia kashachoka.
Kwani?
Kaamua niolewe, anataka niolewe.
We.
Kaenda kutangaza msikitini.
Kweli?
Mwenye kumtaka binti yake aje alete posa apewe jumla.
Shoga yangu mbona hongera.
Asante.
Lakini nikwambie kitu, babako anakupenda sana.
Kwa hilo wala hata mimi sipingi. Ni kweli babangu ananipenda.
Anakupenda sana babako kwa sababu hakuna baba wa design hiyo kumhangaikia mwanae kama hivyo anavyokuhangaikia. Mpaka nafikia hatua ya kutangaza msikitini kwamba uolewe.
Yaani we acha, sijui hata nimpe nini mzee wangu.
Mshukuru Mungu.
Ananipenda.
Anakupenda tena sio kidogo.
Ndio hivyo, nasubiri tu kudra ya Mwenyezi Mungu ajitokeze basi na mimi niende kwangu.
Umelizia kabisa kuolewa.
Mambo
Nimeridhia.
mambo,
Oh,
Safi.
kwema.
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 Sharifa, naomba tuzungumze kidogo. Samahani, naomba tuzungumze kidogo. Samahani lakini kwa kuharibia mazungumzo eh.
Haina shida, usijali.
Ah, sawa.
Nakuja mpenzi.
Nilikuwa mnamsema mtu nini? Mbona kama nimefika afu umeme umekatika ghafla?
Hamna.
Mambo vipi?
Safi.
Ah, samahani lakini rafiki yangu. Mimi nimepata habari, nimepita nani pale mtaa kati hapo, nikasikia kwamba kuna taarifa nani binti wa nani wa Kingwendu anatakiwa aolewe. Sasa nimejitokeza mimi nisiwe muongo. Mimi hapa na nishafanya kazi sehemu nyingi, of course nimefanya kazi kitengo cha NIDA, kile cha vitambulisho vya taifa, nimefanya kazi serikalini karibia miaka miwili mitatu. Nimefanya kazi bandarini pale kitengo fulani hivi kinaitwa Park and Pick. Nimefanya kazi tena sehemu nyingine inaitwa nani pale mashine zile mabwawa yale nimefanya of course. Kwa hiyo nina uwezo na najimudu kwa ajili ya kuoa, na nikasema siwezi kwenda kuongea na baba yake, ni lazima niongee na mlengwa kwamba ambaye anataka kuolewa. By the way, nina elimu yangu, nimefika form 6 nikasoma form 7, form 8, form 10, 11, 12, 13, 14 mpaka 11 of course.
Mashallah, mashallah. Sasa mimi binafsi
Yeah.
sina kipingamizi, ila kama unavyojua lazima ufuate taratibu za kisheria, mila na desturi.
Naam.
So
Yaani kisheria, mila na desturi hakuna shida. Wewe unavyoniona mimi niko safi bin safia, salamu bin salimini. Sina hata chembe ya uovu yani. Kwa hiyo kwa sababu serikali imeniamini, kama serikali imeniamini na dini tena inaniamini kwa ninachokifanya. So sijawahi dhulumu, sijawahi fanya chochote kitu kibaya. By the way, kama hautojali, mimi tuafikiane mimi na wewe two eyes, mimi nifanye process za masuala hayo ya ndoa. Umekubali?
sawa, haina shida.
Haina shida eh? Kukuonja inaruhusiwa ama mpaka ndo uoe alafu ndo mengine anafuata? Kwa sababu sina, nimeuliza tu, sio ukali.
Kuonja tena.
Yaani nazungumzia ni kuja nyumbani kuja kupikiwa nionje, yani kula. Inaonekana wewe mtu wa dini sana.
Hiyo itakuwa ngumu.
Sawa. Basi limeisha hilo mpenzi. Mimi nitakuja kutoa posa, kila kitu kinawezekana. Rafiki yako anaitwa nani? Nimeuliza tu maana nisije nikakwama sehemu afu.
Mbona unaanza kunipa wasiwasi tena?
Usikupi wasiwasi jamani, wacha niende basi. Ni hilo tu, nikasema nilipopita pale nikasema yule si ndo Sharifa jamani aliyotangazwa kwamba msikitini anahitaji mwanaume wa kuolewa. Basi nikuache kwa heri eh.
Sawa. Sawa.
Asante kwa kushiriki eh. Kwa makini. Okay.
Shoga.
Jamani,
Nini?
dakika 2 na mchumba kashajitokeza. Jamani, we furaha nakosaje ndugu yangu?
Hapo na furaha.
Kumbe Mungu ana miujiza yake eh? Yaani nimetangazwa hata masiku hayajakatika.
Shoga yangu kwa mchumba gani?
Wewe tena umeanza.
Mshenga,
Ehe.
namshukuru Mungu kwanza pia kwa sababu wewe mwenyewe umenielewa sana mpaka umeandika barua hiyo. Kana kwamba yani uko tayari kwa ajili ya safari ya kwenda kutoa hiyo posa pamoja na barua.
Ndio.
Lakini mimi binafsi mimi nimependa sana baba mkwe yule alivyokuwa amejitoa kutangaza msikitini kwamba mwanawe anahitaji aolewe. Binafsi sina shaka kuhusiana na huyo mzee.
Unaloongea ndugu yangu Mambwende, upo sawa, kwa sababu hata vitabu vya Mwenyezi Mungu vinasema unapoishi ndani ya ndoa thawabu zinaongezeka
Naam. Yeah. Yeah. Kweli.
na kuaminiwa. Inamaanisha kwamba dhamana unaipata ukiwa ndani ya ndoa.
Na ndoa.
Ukiwa bachelor huwezi kupata dhamana popote, yani kwa maisha ya sasa.
Kweli. Kweli. Na hakuna bachelor ambaye anadhaminiwa yani binafsi mimi nishawahi kuona hilo.
Umeona eh?
Na wanangu wengi wamefeli kwa ajili ya hilo kwa sababu hayupo ndani ya ndoa, lakini kuna kakangu mmoja anaitwa Hussein Kitambi.
Ndio.
Yaani anaaminika kwa sababu yuko ndani ya ndoa. Kuna safari yake moja anatakiwa aende Marekani, akaambiwa unatakiwa na cheti cha ndoa tu. Akaenda Marekani. Mimi kuna safari ya China amenikosa rafiki yangu.
Kwa nini?
Ni sina cheti cha ndoa.
Umeona sababu yake na uzembe huo. Sasa bila kuchelewa, yule binti simeshaongea naye vizuri yeye mwenyewe kwanza.
Naam. Binti ana shida.
Hana shida yote.
Ana shida.
Kama binti hana shida, mimi nakaanza kwanza kukusii wewe kijana wangu, usiende kuniangusha.
Naam. Mimi bwana Mshenga Kisauti, kiukweli nisiwe muongo, siwezi kukuangusha kwa sababu mimi yule mtoto nampenda na simjamtamani. Ningekuwa nimemtamani, yule sasa hivi ashakuwa mpenzi wangu, na ndio maana nimeanza kwenda kumfuata yule bibia baada ya kusikia tangazo, na ndio maana nimekuja kwako leo hii ili jambo likamilike. Yule mtoto baada ya siku mbili tatu nini oe mwezi huu wa Ramadhani. Nataka nichukue mtoto nimweke ndani safi.
Sikiliza Mambwende, mimi naendelea tena kuonesha msimamo wangu katika maisha. Sio leo umebahatika umechukua jiko umeoa, siku mbili tatu namkuta mtoto wake upo nyumbani.
Hapana.
Maisha hayapo hivyo.
Kweli.
Ulielewe hilo.
Mimi nakuelewa sana mshenga Kisauti.
Hata babako na mamako walikuwa wanalumbana kila kukicha, lakini maisha yanakwenda. Mimi nakujua vizuri sana kwa makoko na matandu Mambwende.
Nakuelewa. Najua.
Ndio maana mimi najitoa kama baba yako.
Najua sana.
Weka pembeni ushenga. Najitoa kama babako mdogo.
Yani sio kaa baba, we ni baba kabisa kwa sababu we yani wewe hapo umri umenipita kwa sababu umenipita zaidi ya miaka 40 au 30 umenipita. Kwa sababu ya mtu ambaye mstaarabu ndio maana nikasema uwe mshengangu, na ni mshenga ni udhamini huo, unadhamini mimi nipate mke.
Sasa ndio maana kumbe umeshatambua, nipe mkono kwanza.
Hii hapa hii.
Hiyo ni dhamana kubwa sana niliyotoa mimi kwako.
Sana.
Na uswali sio uoe tu mwisho kwa mwisho, mwisho wa picha unambwaga nyumbani unaenda kula bata huko na wanawake wengine. Kuswali ndio kila kitu.
Kuswali nitaswali. Yaani kuswali, nimeanza kuswali na nitaendelea kuswali na sitoacha kuswali.
Haya.
Mpaka nakufa siwezi nani kuacha kuswali.
Haya, leo umefunga.
Mimi siwe muongo. Yaani kwa sababu unajua nikwambie kitu. Yaani hapa
Sio, nilikwambia mwanangu Mambwende, funga, futari ipo nyumbani pale, njoo nyumbani. Tatizo nini?
mimi sina uzuru. Mimi sina uzuru, nimepata uzuri sasa kana
Basi tusichelewe. Twende tu kwa hiyo binti.
Sasa tukienda pale ukweni sasa usiseme kama mimi sijafunga sasa mshenga usine sawa.
Haya mambo mengine usinifundishe. Sawa? Tuondoke.
Mama nakujua bwana mshenga Kisauti wewe. Unaweza ukalika kutoka neno hajafunga huyu.
Usijali. Hapana, sio kila jambo mimi naweza nikaongea tu.
Sawa, nakutegemea.
Usijali.
Ina tabu. Mshenga. Bwana mshenga Kisauti.
Bwana shangu.
Tumefika. Odi. Wenyewe. Wenyewe. Sisi hapa wageni babangu.
Una wageni?
Bwana mzee wangu.
Sisi hapa baba.
Salamu alaykum.
Alaikum salam, karibuni.
Salamu alaikum.
Haya, asante.
Alaikum salam, karibuni.
Asante babangu.
Ndio.
Hapa mimi unaongea na Mambwende.
Mambwende.
Mambwende ambaye huyu unamuona ni anaitwa Mshenga Kisauti.
Oh, mshenga, mshenga, mshenga kivipi hiyo?
Huyu yani mimi kwa kifupi nimejitambulisha naitwa Mambwende, ni mtu ambaye nimesikia tangazo ukiwa unatangaza msikitini. Kwa na swali nasikia tangazo la kwamba unatangaza kwamba mwanao atafuta mchumba.
Anatafuta mchumba. Ni kweli nitangaza sana hiyo kitu.
Sasa nikamfuata imamu nikamwambia imamu, naomba unielekeze kwa mzee Kingwendu. Kama mzee Kingwendu anakaa mtaa unaofuata hapo. Nyumba ya kwanza ya pili ndio hapo. Kwa nikasema niende kwa mshenga wangu. Kabla sijaenda kwa mshenga nikamfuata mwanao, nikazungumza naye, tukaelewana vizuri, akaniambia haina shida babangu mimi hana tabu.
Sharifa huyo?
Sharifa bin Kingwendu. Kwa nikamfuata, tushaonana, tumeamaliza mimi na yeye.
Kumbe mshaonana na Sharifa. Okay.
Hata mimi nilimuuliza, je, mimi nikiwa kama mshenga niende na wewe pale kwa yule mzee Kingwendu, ushawafanya mawasiliano na yule binti? Akaniambia nishafanya mawasiliano naye.
Yani tumeongea sisi wawili 2 months.
Kwa hiyo huyu ni mshenga, wewe ndio muoaji.
Mimi moaji
Ndio maana yake.
Unaitwa Mambwende.
Na mimi naitwa Kisauti.
Mambwende. Mshenga Kisauti.
Kwa hiyo wewe ndio unamtaka mwanangu mimi Sharifa.
Nataka kumuoa. Sio namtaka, nataka kumuoa babangu.
Unataka kumuoa. Haya, kama nilivyosema, no problem, sitaki mahali nyingi, ni mahali kidogo tu. Unaona bwana, lakini mwanangu ana masharti. Mchumba anataka kumuoa mwanangu awe kuna masharti fulani.
Yes.
Masharti gani?
Unaona bwana. Sharti la kwanza kabisa, kwanza uwe mswaliina. Unaona bwana, uwe mswaliina, uwe unafunga mwezi huu wa Ramadhani mwanzo mwisho.
Kwenye kuswali babangu sio muongo. Kwenye kuswali yani mimi rakaa zote hazinikosi. Mimi nani zote hizo hazinikosi. Msiisha, si magharibi, hazinikosi, nsiwe muongo.
Inshallah uko vizuri.
Naam, naam.
Haya sasa, mshenga kuna mmeandika barua kila kitu.
Mimi tumekuja furu.
Hiyo hapo, ana hiyo hapo.
Aha.
Aziani
Sitaki mali nyingi kama nilivyosema, nataka mali kidogo ili mwanangu apate kuolewa.
na tumejizatiti babangu.
Tumejizatiti mzee wangu.
Aha.
Mpe kwa heshima bwana.
Okay. Basi sasa kikubwa mimi kwa sababu ndo mwanangu nione tu mahali mlioweka humu.
Ndio.
Ehe. Nione mahali mlioweka humu.
Hilo limeisha.
Okay. 1,000.
Kumbe nini mzee wangu?
Yani kulingana na wewe ulivyosema, kwa sababu umesema mali yako ndogo, tukaamua tuweke iko kidogo tulikuwa.
Mali yako kidogo tu.
Hata kana mahali kidogo ndugu zangu ndo naita mahali ya buku shilingi 1,000. Kama mnanunua fungu la dagaa kauzu.
Kauli yako mwenyewe mzee Kingwendu bwana, mimi sitaki mahali mingi sana. Mimi nataka mahali kidogo tu. Tume uwezo wetu tumeleta huo, tukusikiliza wewe.
Na mimi nimekusikia kwa mdomo wako mzee unazungumza kwamba unataka mali yako ni ndogo. Lakini sisi kwa uwezo wetu Mungu alotujalia tumeweka hicho tulichokuwa nacho. Sasa kosa letu nini baba?
Kweli.
Kwa hiyo ndio hii ya shilingi 1000. Ndio mahali ya mwanangu. Kwa hiyo kama wewe unanunua daga nini, daga mchele. Si ndio maana yake? Jamani sikiza bwana mdogo. Kweli ni mswalina. Lakini hizi ni dharau. Mwelewa, hizi ni dharau.
Sasa dharau gani mzee wangu?
Hapa hakuna cha mchumba. Na elibuku sio mbaya, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, siwezi kukataa hela. Hii hela naenda kununua dagaa, mchele ya kukaanga na patala duniani. Naomba muondoke. Mlipotokea ndio mtapoondokea.
Baba, ni vitu vya kuzungumza baba yangu, tuzungumze basi.
Tafadhali sana. Soba kuzungumza. Hizi ni dharau.
Tatizo nini?
1000 kwani ulionaga wapi shilingi 1000 unaenda kuoa mke?
Hivi baba.
Mahali 1000. Hata kama nimesema mahali kidogo ndio ilibuku.
Sawa, lakini ndio hicho tulichokuwa nacho na wewe umesema mahali yako ni ndogo.
Na mimi nimesema kuanzia hivi sasa hakuna cha mchumba wala nini, nendeni zenu.
Jamani mzee wangu, tatizo nini? Si tuyajenge.
Tujenge nini? Kwani hii nyumba tuijenge? Naomba muondoke.
Mshenga tu maliza na mzee, maliza na mzee.
Kabla sijaingia ndani na kutoka na panga, naomba muondoke.
Ngoja maliza neno. Tunaondoka kivipi sasa mzee wangu?
Basi muita
Tunaondokaje kilisi? Bado hatujapata tamko.
Mke wa nini sasa?
Basi turudishie mzigo wetu.
Mzigo gani?
Turudishie hela yetu.
Kinakwenda kwa mganga kinarudi. Mambo ende, naomba tuheshimiane.
Akirudi.
Hapa hakuna cha mke. Umenipa hii hela nikapate dagaa kina nini nipate la duniani. Ondokeni, ondokeni. Toka, toka. Toka.
Sasa inakuwaje?
Kwenda.
Basi oa mwenyewe.
Wewe nini? Jione bwana.
Oa mwenyewe.
Neti mali 1000 1000 na wewe mwenyewe. Wewe bwege na uchona wapi mtu mwanawe anamuoa mwanawe? Mmefeli. Neti mali 1000, mali 1000. Wewe bwege nini? Nenda utani. Na hizi vitambaa kimenunuliwa leo leo. Sirudishi. Neti mali 1000. Mali 1000. 1000 ilifungula dagaa. Umeona fungula nyanya. Mwanangu mzuri, HB, HB. Moa Samu, kubabu.